Akizungumza katika uwekaji wa jiwe la msingi kituo cha afya wilaya Tumbatu, ikiwa ni shamra shamra za kuelekea miaka 62 ya mapinduzi ya Zanzibar, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar ambaye pia ni mtendaji mkuu wa shughuli za serikali Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah ameitaka Wizara ya Afya kuwapa kipaumbele wanatumbatu wenye uwezo wa kufanya kazi katika kituo hicho ili kuenzi wananchi hao.
Madaktari wote ambao watafanya kazi hapa Tumbatu, kipaumbele cha kwanza ni madaktari walioko hapa Tumbatu. Kama kuna daktari hata kama yuko mjini, lakini asili yake ni hapa Tumbatu, wazee wameniahidi watazungumza nao wakubali kuja kukaa huku kufanya kazi. Kama hivyo ndivyo, Katibu Mkuu, kipaumbele cha hospitali hii wapangie wanatumbatu walio na uwezo wa kufanya kazi hapa. Lakini kuna kazi nyingine si za utaalamu sana, zile kazi za kawaida ambazo si za utaalamu sana. Eneo hili ni eneo maalum. Kazi zile asitoke mtu eneo jingine kuja kufanya kazi hapa, wapewe ndugu zetu wa Tumbatu hapa hapa.
Sambamba na hayo, Mheshimiwa Hemed amewataka wazee wa kijiji hicho kuyaenzi yale yanayofanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ili kuweza kurithisha vizazi vijavyo.
Azma ya Rais Dr. Hussein Mwinyi na serikali yake kuhakikisha wanatumbatu wanapata matibabu yote hapa Tumbatu. Hili ndio kusudio la kujenga kituo hichi. Nami nataka niwaahidi wataalamu wote wanaostahiki kuwepo Tumbatu watakuwepo. Vifaa vyote vinavyostahiki kuwepo Tumbatu vitakuwepo, na huduma zote zinazostahiki kama ambavyo nimeelezwa pale awali, wanatumbatu zitapatikana hapa. Tunataka mtu akitoka hapa kupelekwa hospitali nyingine, nadhani wakati huo itakuwa hospitali ya mkoa tena, basi iwe imeshindikana, lakini kwa mambo ya kawaida amekuja kujifungua tu, hali imekuwa si nzuri, wataalamu watamfanyia upasuaji hapa, huduma nyingine zitaendelea hapa hapa. Kwa hiyo ndugu zangu wana Tumbatu, nataka niwahakikishie nia ya serikali ni njema, nami nimefurahi kuona kwamba wanatumbatu wameelewa azma ya Daktari Hussein Mwinyi. Sasa twende pamoja katika kulijenga taifa letu.
Akitoa shukurani za dhati, Katibu Mkuu Wizara ya Afya Dr. Mngereza Mzee Miraji amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekeleza ahadi zilizotolewa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ikiwa lengo kuu la kujengwa kwa kituo cha afya hicho ni kuwasogezea wananchi huduma bora karibu na maeneo ya makazi.
Mradi huu umejengwa kwa fedha za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa gharama ya shilingi za Kitanzania bilioni 8.2 chini ya mkandarasi Simba Developer na unasimamiwa na Idara ya Ujenzi ya Wizara ya Afya, ambapo mpaka sasa jumla ya shilingi bilioni 3.8 sawa na asilimia 47 zimeshalipwa kwa mkandarasi. Mradi huu ulianza kutekelezwa rasmi tarehe 20 Julai mwaka 2024 na unatarajiwa kukamilika tarehe 19 Machi mwaka 2026, na ujenzi huu kwa sasa umefikia asilimia 80. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa kituo hichi cha afya unahusisha jengo moja la ghorofa moja, yani G+1, na baada ya kukamilika kwa mradi huu kituo hichi kitakuwa kinafanya kazi kwa masaa 24. Kitakuwa na uwezo wa kulaza wagonjwa hadi 30 kwa wakati mmoja na itakuwa na maeneo makuu 7 yatakayotoa huduma mbalimbali kwa wagonjwa, ikiwemo kwanza, huduma za kliniki na wagonjwa wa nje, yani kitaalamu OPD. Pili, huduma za kliniki za mama na mtoto, yani Aramka. Tatu, huduma za wagonjwa wa dharura. Nne, huduma za uchunguzi wa maradhi mbalimbali. Tano, huduma za wagonjwa watakaolazwa, yani kitaalamu IPD. Sita, huduma za wagonjwa wa upasuaji.
Na saba, huduma za dawa za kinga na tiba kwa maradhi mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, huduma zinazopatikana hapa ni zile zile ambazo zinazopatikana katika hospitali mpya za wilaya. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa kituo cha afya Tumbatu utakapokamilika kitakuwa na uwezo wa kuhudumia zaidi ya watu 18,366 ambao ni wakazi wa shehia ya Tumbatu Jongoe, Gomani, Uvivini na Mtakuja, na kitakuwa kinapokea wagonjwa wa rufaa kutoka vituo vyetu viwili vilivyopo sasa ambao ni kile cha Tumbatu Jongoe na Tumbatu Gomani, ambavyo ni vituo vya afya daraja la kwanza vinavyoendelea kutoa huduma za afya ya msingi kwa wananchi wa Tumbatu.
Aidha, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Mheshimiwa Cassian Galos Nyimbo amemtaka Mheshimiwa Hemedi afikirie kuhusiana na mamlaka tofauti hususan wilaya ya Tumbatu ili kuwawekea wananchi wepesi.
Kutokana na umaalum sana wa Tumbatu wa hichi kisiwa cha Tumbatu, ningefurahi mimi kama mkuu wa mkoa huu wa Kaskazini, ningeomba Mheshimiwa Hemedi, serikali ijitahidi kuangalia tena kwa umaalum maalum. Mimi pengine kabla sijaondoka pahala hapa, basi ishuhudiwe na wilaya tatu kama mwenzangu wa wilaya ya Kaskazini A pamoja na mkoa kwa ujumla. Tuna mpango pale tuliweka soko kubwa. Tukikamilisha mipango yake tutakwambia Mheshimiwa Mtendaji Mkuu wa Serikali, ili tupe vibali serikali tuje tufanye nalo soko kubwa moja la kimataifa. Watu wanatoka huko wanakuja kununua vitu na wanakuja kuleta vitu hapa.
Jumla ya shilingi bilioni 8.2 za Kitanzania zitatumika katika kukamilisha ujenzi wa hospitali ya wilaya Tumbatu ifikapo Machi 26, ambapo itahudumia wananchi 18,366. Nikiripoti mimi ni Mariam Khair